Thalathatun la yukalu thamanuhu, mali za aina tatu haziliwi. Mali ya muuzaji wa pombe hailiwi, hata kama umempangisha ni mpangaji, unakula haramu. Mali ya mpiga ramli hailiwi, ni najisi. Na mali ya mzinifu hailiwi. Jamii yetu yote, binti akishaolewa bahati mbaya akaachwa, basi tunaona huyu hafai tena kusimamiwa. Ndio huyu anaanza kuleta chakula nyumbani, hana mume, mara kaleta unga, mara kaleta sukari, mara kalipa maji, mara kalipa umeme. Baba anacheka, siku hizi mtoto wangu ana akili sana. Kwa nini shekhe? Anatulisha. Shanzi wewe, unalishwa? Pumbavu wewe, unaishwa? Eh bana, huyo binti yako ameolewa? Hapana, hajaolewa, na ule mwenzake ni Mkristo, lakini anasema taslimu tafusha ndoa. Wewe unaweza kusema mbele ya mtume ukasema hayo? Unaweza kusimama mbele ya mtume ukasema mwanao alikuwa anazini na mtu asiyokuwa Muislamu kwa ahadi kuwa taslimu? Wewe unaweza kusema maneno hayo? Kwa nini usitwe mjinga wewe? Mwambie mama, una akili sana, umeniletea mchele, umeleta sukari, mchele wako na sukari zako nenda peleka kupeleka, sio kwangu mimi, acha nile udaga wangu na dagaa, Mungu anipende. Kwa nini? Kwa sababu unapopokea vitu kama hivyo ukamwona ndio binti ana akili, anafanya uchafu analeta nyumbani, na wewe unaona kabisa ndio akili, wewe unamhamasisha aendelee, wewe unasaidia huyu aendeleze munkar, nahyu anil munkar inakuwa imekushinda. Na umma huu ukifika hapo, ndugu zangu, umma huu umekwisha.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.